Alright, ni kwa mara nyingine tena leo tutaenda kuonyesha jinsi ya kupunguza shaking zilizotokea kwenye video. Mfano tuna video zetu hapa kama hiyo na nyingine hii, ila sana sana tutadili na hii kama unavyoona hapo. So hatua ya kwanza utaibeba hii video kama kawaida, unakuja nayo kwenye Premiere Pro Adobe hapa, nakuja naiachia hapo, hiyo hapo video yangu na iplay hapa kama kawaida, ndo inacheza cheza hiyo yeah. Naivuta vizuri hapo. Si tunataka tudili na hiyo shaking ya kwenye inayoonekana kwenye picha hapo hapo, tunaona ilivyocheza cheza ya. Kwa hatua ya kwanza ndio hiyo, unakuja effect control hapa, unakuja hapa penye kusearch kwenye effect hapa, una search unaandika warp stabilizer. Ukishaandika hapo stabilizer, tunaiona hiyo hapo. Unachotakiwa kukifanya unaihold, kuibeba, unakuja unaiachia kwenye video hapo. Ukishaiachia kwenye video inakuandikia analyzing in background one of two steps, ambapo ukiangalia huku pembeni kwenye effect control unaona hapa wameandika stabilizing, na maana hapo ndio ilikuwa ina stabilize yeah. Ikishamaliza na maana inatoa ule ujumbe ambao imekuwekea pale. So baada ya hapo unakuja unaiplay tena uone tofauti. Umeona tofauti yake? Ya mara kwanza ilikuwa ipo hivi, ukiangalia huku shaking yake, na mara ya pili ukiangalia hii imetengeneza kama mawimbi ambapo imepunguza zile shaking ambazo zilikuwa zimetokea kwenye kamera. So kama kuna shaking nyingi, na maana ndio hiyo hapo inakuwa inazuia shaking kama hizo. Ukiangalia hapo ya hivyo ndo namna ya kutoa shaking zinazotokea kwenye kamera au kwenye video. Kama ulikuwa una rekodi una shoot zikatokea hivyo, na maana hapo ndo una remove hivyo shaking kwa mtindo huu ya. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe hapo, kulike na kucomment, na pia usisahau kutufollow Instagram, tunapatikana kama MK49. Ya, asanteni kwa kuwa nasi.